Baba amerudi, nimemkuta kilingeni. Kaniambia nije nikuite twende na flashi akamalize kazi.
Safi sana, na hayo ndo majibu niliyokuwa nayategemea Karunde.
Hakuna muda wa kupoteza mkuu, beba flashi tuondoke.
Sawa. Oho, flash iko wapi? Flash nimeweka wapi tena? Karunde. Karunde, flash iko wapi?
Unaniuliza mimi tena mkuu? Flashi ulikuwa nayo wewe. Usinitolee macho mkuu, mimi hukunipa flashi. Nakumbuka ulinipa flashi mara moja tu siku ya kwanza kabisa ulivyoniambia kwamba tangulia kilingeni, kampe hii flashi baba yako, mimi nakuja. Nilivyoenda kule baba sijamkuta, nikarudi hapa haraka. Nilivyorudi nikakurudishia flash yako, na baada ya hapo hukunipa tena flash. Kwa hiyo swala la flash usiniulize mimi mkuu, jiulize wewe mwenyewe umeweka wapi.
Sasa flash iko wapi? Flash iko wapi sasa? Siku ambayo natakiwa niende nikakabidhi mzigo, mzigo unapotea kiolela olela tu. Flash nimeweka wapi mimi? Mbona muda wote flash nilikuwa nayo? Mauzauza mimi ndo siyataki bana. Uchawi nini?
Acha kuvuruga vitu, mwishowe vipasue bure. Hapo mezani ni peupe, hakuna flash hapo. We kaa vizuri, fikiria, tuliza akili yako vizuri, ufikirie mara ya mwisho flash uliweka wapi. Maana naona kama unapoteza muda tu. Mezani hapo peupe, mimi mwenyewe naona hamna flash hapo.
Hii flash nimeweka wapi mimi? Hii flash nilikuwa nayo kabisa. Au Karunde, tutakuwa tumeiacha kule kwenye majumba ya watu, kule ambako tulikuwa tunamtafuta baba yako.
Sidhani kama tumeiacha kule. Unapaswa kukumbuka vizuri mkuu, kuanzia siku ambayo tulipanga kwenda kumtafuta baba nyumba kwa nyumba, flash ulikuwa nayo, na ndio siku ambayo nilikukabidhi mkononi. Sasa unatakiwa kukumbuka wewe, baada ya pale flash ulibeba au uliiacha hapa ndani? Na mimi nakumbuka nilikukumbusha kuhusu flash. Mkuu, kwani flash unaiacha humu ndani?
Oho.
Mlango wako wenyewe haueleweki huu.
Sasa kuanzia hapo ndo sikumbuki flash nilibeba au niliacha. Na kila nikifikiria hapa naona kichwa changu kimezungukwa na kivuli, sikumbuki chochote. Na kichwa changu mimi is very very bright, sio mtu wa kusahau sahau mimi. Imekuwaje? Eti kichwa changu, akili yangu, hebu tulia vizuri. Flash siku ile tulibeba au tuliiacha? Na kama tulibeba, tuliweka wapi?
Yaani mara mia flash ungeipoteza kabla, ili tupate muda wa kuitafuta. Ona sasa, siku ambayo babangu amerudi, wewe ndo unapoteza flash. Nakumbuka ulivyokuwa unanihangaisha. Umenizungusha mtaa mzima wewe kumtafuta mjomba Nchumali. Leo kapatikana flash, wewe umepoteza. Yaani mimi hata sielewi ni kitu gani ambacho kimekupata. Mbona vitu za mbegu hujapoteza? Mbona hilo likia la mbuzi lipo limening'inia tu hujalipoteza? Unapoteza flash. Kwa nini umeshindwa kutunza flash wewe?
Karunde, ni bahati mbaya tu, sio makusudi. Wewe mwenyewe unajua jinsi nilivyotumia muda wangu mwingi na nguvu zangu nyingi kukupambania zile video. Leo flash inapotea. Sio kwamba nimependa, sijapenda, inaniuma moyoni. Lakini ndio hivyo, flash imepotea na sijui imepotelea wapi. Na kama niliacha humu ndani, yule dogo Shemtoi atakuwa ameichukua. Lakini kama tumedondosha huko barabarani, tunaweza tukaipata.
Shemtoi atakuwa amechukua? Mame, kama amechukua Shemtoi tumekwisha. Hatuwezi kuipata. Lakini nahisi wewe ile flash ulichukua. Mbona siku ile nimekukumbusha kwamba mkuu flash chukua hiyo, usiache. Na mlango si ulifunga huu?
Ndio.
Basi ungekuwa umeiacha humu ungeikuta.
Ningekuta wapi Karunde wakati nimemkuta Shemtoi humu ndani? Nimemkuta Shemtoi yupo amekaa kwenye kiti changu hiki, anasikiliza takataka kwenye laptop. Yaani kama flash niliacha humu ndani, basi 100% Shemtoi atakuwa ameichukua.
I say, sasa unajua tuko nje ya muda Batazali. Tuko nje ya muda. Na unaijua tarehe ambayo umepewa kukamilisha masharti ni kesho kutwa tu. Labda babangu atakuongeza siku moja kwa sababu alikuwa hayupo, lakini kesho kutwa ndio mwisho. Sasa kabla mambo hayajawa mengi, turudi kwenye zile nyumba ambazo tulienda kumtafuta baba. Turudi kule kule tukaulizie kama flash wameiona au tukaitafute. Baada ya hapo kama tutakosa ndo tuanze sasa kuona tunafanyeje, tunapataje flash kwa Shemtoi. Kama huko kutakuwa hakuna flash, basi mimi naamini pia Shemtoi ndo atakuwa ameichukua hiyo flash. Usitoe macho comrade, nyanyuka twende.
Tatizo shida nywele, nywele huna we dada, chanuo la nini?
Nywele, nywele huna we dada, chanuo la nini? Tatizo nywele hiyo, nywele huna we dada, chanuo la nini? We nywele, nywele huna we dada, chanuo la nini?
Wewe Ngunga.
Mie nasema nywele, nywele huna we dada, chanuo la nini? Tizama hilo, tizama hilo bichwa kama mtungi wa shisha, chanuo la nini?
Wewe Ngunga.
Alo,
Hivi ujisikia aibu wewe? Huna aibu hata kidogo. Mwanaume tena kamanda, askari unayetegemewa, unaimba nyimbo za michambo. Achana na hizo nyimbo, kaza mtoto wa kiume. Wewe ni askari.
lo, sawa, taka niimbe nyimbo gani?
Chenja zipo kibao we bwabwa, sikia hii. Kanyima kwa mbele, nikaifata kwa nyuma, ai, kanyima kwa mbele, nikaifata kwa nyuma, ai, kanyima kwa mbele, nikaifata kwa nyuma. Hizo ndo nyimbo za kuimba wewe, sio unalegeza domo eti nywele, nywele huna we. Hizo nyimbo achie watu wa michambo. Wewe sio mtu wa michambo, wewe ni askari.
Kanyima kwa mbele, mie nikaifata kwa nyuma, ai. Kanyima kwa mbele, mie nikaifata kwa nyuma, ai.
Hatari ya mama yake, usituharibie chenja. Hivyo ulikuwa kikosi gani wewe?
Nalegea.
Aisee, wewe baba unatia hasira unajua. Sijui hapa nimefuata nini tu.
Napewa mwaliko mie, tena kadi hizi mbili dabo dabo, kadi ya ulinzi na kadi ya mwaliko wa harusi, kwenye harusi ya bwana mdogo aitwa Samu Cheupe.
Wewe ndio utakuwa mlinzi kwenye harusi ya Sam?
Bila shaka, tia mstari hapo.
Hatari ya mama yake. Basi kwisha. Asante sana kwa taarifa hiyo.
Nimekusubiri sana Shemtoi, hadi nikahisi labda umenitelekeza au umeamua tu potelea pwete, acha nidhalilike. Kwa sababu mi najua kama video za mke wangu zitavuja, maana yake ni kwamba mke wangu atadhalilika, lakini pia na mimi nitadhalilika vikubwa sana. Jamii itanionaje mimi katika uchaguzi wa mwanamke? Si nitaonekana nimechagua mwanamke wa michezo, mwanamke ambaye hajatulia kicheche. Bwana Shemtoi, mimi naomba zile video zifutwe. Nimetafuta kale kalaki nimekapata.
Kama laki ipo mjomba, video inafutwa na mimi siwezi kukutelekeza, wewe ni familia. Issue ilikuwa ni laki tu. Kama laki umeipata, basi video mimi nahakikisha inafutwa na hakutakuwa na kitu chochote kibaya kitakachomtokea mke wako, na wala hautashikia chochote. Yaani itakuwa ni kimya kimya kama hakijatokea kitu vile.
Hivyo hivyo mimi ndo nataka kimya kimya. Japo maumivu moyoni yatakuwa bado yananisugua kimasomaso, lakini ili mradi mke wangu abaki salama, asidhalilike na jamii isijue maovu ya mke wangu, ni ajue mimi mwenyewe tu niumie. Kwa sababu bado nampenda yule mwanamke na natarajia baada ya miaka 5 nikitoka gerezani niendelee kuishi naye mwanamke wangu. Nisaidie bwana, laki mimi nakupa leo leo hii keshi, lakini hakikisha hunitapeli, unafuta kweli video.
Niamini mimi fuvu, mimi naendaga shawa na watu ambao wanapenda kwenda shawa na mimi. Ukienda shawa na mimi nakwenda shawa na wewe, ukienda tofauti tunakwenda tofauti. Sasa kama utanipatia laki yako kwa sababu ya kufuta video, mimi nitahakikisha nafanya hivyo, wala sitakutapeli. I will do that. Na hautaona chochote na hautashikia chochote kuhusu mke wako. Kauli mbiu ni kwamba ishu ya Batazari na mke wako itaishia kule kule ofisini kwa Batazari, mtaani ng'o. Umerudi tena Karunde, pole kwa mahangaiko. Ndiyo, nimerudi tena mzee wangu, asante sana. Bado baba yako hajapatikana tu. Bakari Kiboga, baba amerudi. Siku ile ile tu nilimkuta Kilingeni, lakini leo nimekuja na jambo lingine. Siku ile niliyokuja hapa nyumbani kwako, nilikuja na rafiki yangu nikamwacha hapo nje anisubiri. Sasa nahisi alidondosha flash, ndo tumekuja kuulizia kama umeiona. Ah, sijaiona na nadhani hakudondosha hapa, kwa sababu mie nimefanya usafi leo asubuhi. Nimefanya usafi uwanja mzima huo, hapo nje kote nimefanya usafi, nimefagia, sijaona flashi. Sawa, nashukuru, sina jambo lingine, ni hilo tu nilitaka kuuliza. Asante sana kwa ushirikiano wako. Ah, sijaiona kwa kweli, ningeiona mie ningewapatia. Sawa, kwa heri. Haya, karibu tena. Asante. No, sasa ni kitu gani kinaendelea? Natamani kujua ni kitu gani kinaendelea. Wachawi wakubwa hawa. Hawataka kunitoa kafara.
Samahani mzee, mimi nilikuja hapa kuja kumuulizia mtu, lakini siku ile nahisi Nilidondosha flash. Sasa nilikuwa naomba kama mmeiona tafadhali, ni ya muhimu sana, mnipatie. Taarifa zako nazipata. Ulikuwa unamuulizia mjomba Nchumali, lakini kusema kweli hiyo flash si hatujaiona. Mzee wangu tafadhali, mimi niko tayari kutoa kiasi cha pesa chochote mnachotaka. Kama mmeokota hiyo flash, naomba tafadhali mnipatie. Ni flash ya muhimu sana kwenye maisha yangu. Bimlole, eti waokota flash weye?
Rebeka, aku hata sijui ilivyo.
Umesikia kijana, kwa kweli sie tukwambie tu kweli, hatujaokota flash. Tungeokota tungekupatia, kwa sababu ni kitu cha muhimu na cha thamani katika maisha yako. Yani ni tuking'ang'anie, hatuna kazi nacho sie, hatuna redio wala TV, hatuna shida na flash. Kwa kweli hatujaokota sie, umedondosha pengine. Mzee wangu, naomba kwa mara ya mwisho, mimi hakuna mahali pengine nimeingia zaidi ya hapa, na nakumbuka flash nimeingia nayo hapa, nilivyotoka tu flash sina. Naomba mnipatie hiyo flash. Hatujaokota flash sie. Kanga Lubeta na Omari we.